Karibu sana mtazamaji wa Kajenjere TV. Tuko Arusha na huko Arusha tumekuja kwa lengo na dhumuni la kupiga story na wasanii tofauti tofauti. Nipo na Mr. Pimbi hapa, mzee wa Fakti, tumezungumza naye, lakini pia chana kuzungumza naye, yeye pia amekuletea story tofauti tofauti kuhusiana na wasanii. Bado tupo na watu wengine. Nipo na Harmorapa. Mimi naitwa Dada G3, mjumbe wa burudani. Harmorapa mtaalamu mwenyewe. Unafahamu kwamba Harmorapa ndo msanii pekee ambaye Kiingereza kipo vizuri sana kwa sasa hivi. Sichekeshi, hii niko nayo serious. Mzee wangu Harmorapa, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wema?
Yeah, bless.
Nyama mwingi.
Yeah.
Mzee wangu, ukiachana na masuala mazima ya kuimba, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mimi nafuatilia sana. Unatupia sana. Hongera kwa namna ambavyo umekuwa ukipendeza. Nani anazingatia sana hizo kodi zako?
So by the way, you know me, I'm a professional designer. Call me, I'm a professional designer in myself. So but I'm to design.
Okay.
Yeah, man.
No, nobody design you.
Yeah, nobody design. Because me, myself, I'm a professional designer. So like you want to design, say I will design you.
Okay.
Yeah.
Hongera Harmorapa, nikisikiliza ngoma yako ya kwanza ambao umeanza mziki, ni miongoni mwa ngoma hata mimi zinanivutia sana. Inawezekana mashabiki wengi pia zinawavutia na wanaipenda. Nataka nifahamu kustop kwako kwenye muziki. Harmorapa, umekaa kimya muda mrefu sana. Tangu pale ambapo tumekuzoea kufanya kazi za muziki, sasa hivi hatukusikii tena. Shida ni nini? Umeacha muziki, umeamua udili na vitu vingine kama hivyo kuwa designer ama ipoje?
No, I'm doing music, because I love music from way back. Issue, I'm released, so but ngoma zinakuwa zifiki tu ile sana.
So kama mwanzo.
Yes, lakini but nafanya kazi, naachia kazi. Yes. But I think this year, but I don't release any song. So, but I, as soon as possible, I want to drop another song. But yes, last year, I'm released so many songs.
Harmorapa, unakumbuka jina lako wakati linaanza kufahamika, lilifahamika kwa sababu ya Harmonize.
Who are you?
Who Harmonize?
I'm asking you, who are you? What talking about? I don't understand, my man.
Uelewi kuhusu Harmonize?
Talk about it, man. You know what I'm saying?
Point yangu ni kwamba nazungumza kuhusu wewe. Ila mimi point yangu ni kwamba jina lako limefahamika na watu wengi baada ya wewe kama kulandana na Harmonize majina yako. Harmonize hivi karibuni hapa alikuwepo na msanii Ibraah, wameachana na Ibraah na hapo tena kuna kazi pamoja, hawafanyi tena kazi pamoja. Nataka nisikie take yako baada ya wewe kumuona star mkubwa kama Harmonize ameamua kuachana na Ibraah. Take yako ni ipi? Lakini pia ushauri wako ni upi? Kwa sababu sio rahisi kutoka kwenye lebo kwenda kufanya kazi mwenyewe. Kwako unaonaje?
It's normal, bro.
Kwa nini?
No reason. So because and inside and the outside is a difference between two things. So, but inside, you know, all moment in body, in well. So, but you outside don't know. But you can judge who you judge you like who this guy, where you from there to another place to fight life, new life. You move. It's okay to move because you can see like you want this, but you don't give for time, you see. So, but me myself, I don't say anything about that.
Don't say anything.
Yeah, because I know inside, I know under the level, so many problems happen.
Unajua vitu vingi ndani ya lebo, unamuona vitu vingi ndani ya lebo. Vitu gani ambavyo vinasababisha watu wasanii wanaondoka kama
And it depend tu, unaona, sababu because yani unakuta unajua, yani unajua ukiwa ndani ndo unajua, yani sababu mimi nishakuwa kwenye lebo
lebo gani?
sababu ka music before, yani ndo lebo ambayo mimi imenitoa, unajua ile. Yes, so kwa hiyo najua yani sometimes kwa kwenye lebo kuna kuaje, na sometimes kuna mazingatio fulani, sometimes unajua msanii unahitaji hiki, japo unapokuwa unaanza unakuwa unaanza from zero, unakuwa yani hauna chochote kwanza, ila kuna wakati unafika au kitaa mimi mshani mmeniintroduce tayari Tanzania, East Africa, hii kimtindo inanijua jua nini, kila chocho nikipita unajua zile akienda wapi, naomba wala picha na mashabiki na nini.
Unataka kuwa sehemu fulani.
Afu by the way kwamba na wewe sasa unajua binadamu anakuwa na dream baada ya kutoka hatua moja kwenda nyingine, dream zinakuwa zinapaa zinazidi, kwamba mi siwezi kama underground inaanza kutoka, ila nikishatoka lazima niwaze kufikiria mbali, yani international, unajua zile, au kuzidi kutaka mziki wangu ufike mbali, yani unaona.
Ndio. Nipo hapa.
So kwa hiyo unakuta sasa Kama lebo sometimes inashindwa kuzingatia yani all things kwamba kuclear au kuzidi kunini kupambana ili na uweze kufika mbali. Kwa hiyo unaona sasa hapa nakaa wa nini, afu kicheki okay, haina inawezekana unahisi kwamba mimi binafsi huenda sina hela ya kusema naweza nikapambana nikafika napopataka, lakini bora nikae out of label, watu wajue yani kama hata kama nitafeli lakini niko out, nikiwin pia niko out. Yeah.
Ikitokea Harmonize ametaka wewe uingie Konde Gang. Kwanza uko radhi kuingia Konde Gang?
Myself, I want to release the label myself. I don't.
Unataka kutengeneza, you want to create your official label.
Yeah.
Label yako itaitwaje?
Time ikifika I say.
Utasema.
Yeah, so now siwezi kwenda lebo yoyote Tanzania hii.
Lakini kwenda Konde Gang huwezi. Na hata Wasafi.
Nishasema Tanzania hii.
Lebo gani nje ya Tanzania unatamani kwenda?
Lebo nje ya Tanzania.
Kwa sababu Tanzania wasema huwezi. Nje ya Tanzania kuna lebo.
Nje labda tu lebo.
Kwa nini unazichukia leo?
Mimi nishatoka kwenye lebo, sinajua pimbi.
Ulikutana na changamoto gani?
Changamoto ni mene mene, yani mene mene changamoto yani.
Kama zipi? Kumbuka amesabuka.
Kwa sababu ka music pale hakukuwa na changamoto yoyote myself. Siwezi kusema kwa ubaya, umeelewa?
Okay.
Kwa nini sasa ulitoka?
Hao wachawi tu waleta mafitina fitina mingi mengi na nini yani.
Kwa watu ambao wako karibu.
Wachawi ni watu ambao wako karibu na lebo na kufanya fitna.
Ili yani in short, yani moment ambapo jinsi ilivyokaa yani kwamba ni bosi anashangaa, msanii anashangaa, afu anashangaa Mungu, yani kwamba kama kuna mauzauza fulani hivi yani yaliendelea.
Labda mtu alienda kumshawishi bosi, bwana huyu hatufai.
Yani I don't know kwamba kuna mtu alienda kumshawishi au ndio hivyo. Kama mimi binafsi mpaka today hata bosi mwenyewe mimi naongea nao, unajua leo, kwa sababu kwanza ni mama, yani ni muda mama yangu, kwa sababu namheshimu, ni mtu ambaye alinitoa chini au alinitoa kule ambapo nilikuwa sijulikani, unajua, kwa sababu nakumbuka kipindi hiko mimi alinikuta nauza mitumba pale Mwenge, umeona. So kwa hiyo unakuta binafsi kwamba yeye alithamini hata nikiwa bado niko yani ile inanuka vumbi yani unajua zile, alafu mpaka niko naye pale nini naanza kujulikana, ananipambania na nini, bado aliendelea kunithamini. Lakini baadaye kama mauzauza fulani hivi ambao yeye anashangaa na mimi nashangaa, afu mwisho wa siku wote tuko nje ya mchezo. So
Sawa, tumalize na ile ya Harmorapa. Ushauri wako kwa vijana wengi ambao wanatamani kutoka kupitia lebo. Wewe wafanye nini? Na wewe umepitia kuna lebo na unafahamu. Unawaambia nini vijana wanakutazama?
mimi sina cha kusema kwa sababu unajua yani uwaga mtu anayetamani kutoka bro, yeye kila njia anatamani kwa any way ili aweze kutoka. Alafu sasa ukishatoka ndo unajua sasa okay, au ukishaingia pale ndo unaelewa da, kumbe kuna hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sababu siwezi kusema eti simshauri mimi mtu asiingie kwenye lebo ikiwa yeye ndo anapambana, kwa sababu mwisho wa siku na kwa wewe binafsi unaweza ukapambana usifike. Unajua kama saizi ukiangalia mwanangu, wasanii wako wengi, afu tayari kuna wasanii washatengeneza empire zao, yani unajua zile. Kwa hiyo unakuta wale mpaka wewe ufike level hata selusi au robo sio rahisi yani.
Sio rahisi.
Afu kama hivyo muziki wenyewe saizi unahitaji hela nyingi sana kwenye kuwekeza, umeona. Kwa hiyo lazima tu underground uclear, yani sehemu fulani hivi, yani lazima.
Mambo ya chumbani yale unayasikia.
Basi ulienda Pimpwe,
Alienda wapi?
aliitwa naye chumbani atuambie.
Na Harmonize.
Aliitwa tu, mimi sitaki kuongea.
Hivi HAMORAPA tumalize.
Nani aliitwa chumbani?
Pimbi.
Aliitwa nani?
Sio video zako na ndugu yako Makonde mfupi mwenzio.
HAMORAPA, hii simu yako milioni ngapi umechukua?
Yeye hamna sasa hajafika hata milioni, si ya Bugujelo mimi hata si.
Acha mambo yako, funika funua hiyo kubwa kama hivyo.
No more, no more, but you know, funika funua yani.
Si funika funua hiyo? Unaona mtu ana shilingi ngapi hiyo? Samsung hiyo.
Go Google tu.
Tuone mazingira.
Go Google.
Hapa siku hizi una hela ndugu yangu.
No, I haven't money, but I'm here poor people, you know what I'm saying?
Poor people, una simu ya kufunika funua Samsung.
But it depend on time.
Hiyo gharama yake milioni 2 na milioni 2, milioni 1 na laki 5.
Sema wewe, mimi sitaki niongee, mimi ni poor person. People sio kumbe hapa yuko mwanangu profile, maana I don't need to see people.